Bakalaba Shetelima. Yes, Lord. Oh my God. Shakata Baganda Buguriba. Yete Rabakasatalama. Yes, Lord. Oh my Father, my God. Baba ni wewe. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua Baba. Sheliba Makataburi Katayabaganda. Karibu sana asubuhi ya leo, tunakukaribisha, tunakualika katika ibada hii ya Jumapili ya asubuhi katika kanisa hii bila ukuta. For those who are joining, we welcome you in the name of Jesus. And for those who will join later, we welcome you in the name of Jesus. We love you, but Jesus loves you more. Rabba Shakuta ya Baganda, Yetelima, Ribakuta ya Baganda, Rekete Baribo, Sheteri Maganda Buguri Bashanda, Rababa, Yeteli Kabagando Rikata ya Baga. Sauti yako mbele za Bwana tu, sumuinue Bwana, umwambie Bwana, oh ni wewe Bwana, oh ni wewe. Supende to the presence of God. Kama kuna kitu ya dhamana ambayo itaweza kukusaidia wakati ambapo unamwabudu Mungu, ni wakati ambapo unaenda mbele za Mungu, wakati ambapo kunakuwa na uwepo wa Mungu. Asubuhi ya leo tu, tamani uwepo, tamani the presence. Oh, shalabakuta ya baganda. Ndiposa Musa akasema, Baba, pasipo uwepo wako hatutaweza. Baba, kama tumepata kibali mbele zako, uenende nasi. Asubuhi ya leo tunaenda mbele za Bwana tukiomba kama Bwana Mungu wetu Jehova, tunapata kibali mbele zako Baba, tunaomba uwepo wako. Rabakutayagaseketayaba. Tamani tu, because the Bible says God is spirit, and for those who worship him must worship God with the spirit and in the truth. Tamani uwepo wa Bwana, tamani Rabakutaya baganda zeketeriba sheketeri maganda sheketekete baguribo shatala baganda. Oh my Father, my God, Baba ni wewe Mungu wangu, tunakutamani. Baba ni wewe Mungu wangu, Baba, hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Baba, ndiye uliumba kila kitu. Baba ni wewe, hapo mwanzo ulikuweko. Baba, wewe ndiye ulikuweko ndani ya neno. Baba ni wewe. Oh my Father, my God. Shatabakutaya baganda rebakutaya barigozeketalaba. Ni wewe Baba tunatamani, ni wewe ninakutamani Baba, natamani uwepo wako, natamani Baba kuenenda na wewe, natamani Mungu wangu Baba kukaa katika mlima wako, natamani your presence God. Shatabakutayabaganda, si sauti yako tu, mwabudu, mwabudu tu, mwabudu tu wakati unakuwa na utamaa, mwabudu tu wakati ambapo unamwinua, mwabudu tu, mwambie Bwana, bila wewe Bwana sitaweza, bila uwepo wako ni bure tu. Ashakata ya baganda. Asubuhi ya leo Baba, ninakuja mbele zako Baba, ninakuinua asubuhi ya leo Baba, ninasema ni wewe. Shalabakutaya baganda. Umbali huu Bwana, risheketeri maganda repotaigelima sheteteli baganda shakatalabaguribu shatalabaganda reketeriba Shatala maguribo shakatayaba. Remama kutayabaganda. Shetetetetebogoba. Sheketeketele maganda. Worship God. Worship Him. Worship Marikatayagusakatayaba. Ephesians chapter 6 verses 18. Pray with the Spirit. Shalabo, Shakataya, Repo Shalagandamosha, Reteteri Mashanda, Makutai Geribo, Shatatala Kabushanda, Reketeketeketibo. Pray, pray, pray for that presence of God. Pray. Shakatabakutayabaganda. Tamani repotaika sakatayaba. Tamani uwepo, tamani nguvu, tamani the power. Sheteri maganda, repokoze kutayaga sanda. Asubuhi ya leo Baba, ninatamani uwepo wako, ninatamani nguvu zako, ninatamani Baba nijue na nguvu ambazo zilifufua Yesu. Rapakutayaga seketayaba sheteteterima shatokobakutayabaganda remashetukobaguribo shatatalaboria reketebogurima shakatayabaganda repopoteikazeketayaba omakatayabagunda remashetelebaganda. Ni wewe Baba peke yako tu, ni wewe Baba ninakutumainia, ni wewe Baba ndiye kimbilio langu, ni wewe Baba ninakuinua asubuhi ya leo Bwana, ni wewe tu rakata ya mazeketaba, ni wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili utukufu. Oh my God, Shalamaguribo, Shakatayaba Zenteri Maganda, O Shatalabaganda, Repo Shalaga, Reteteri Maganda. You are the reason, God, that today I am alive. You are the reason, God, that today I breathe. Oh my God, ni wewe Baba, ni Baba yangu, ni wewe Baba yangu, umeketi juu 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 sana. Baba, ninakuinua. Baba, ni wewe umeketi katika kiti cha enzi. Baba, ni wewe, wazee 24 wanakuzunguka mchana na usiku, wanakuzunguka masherafi, makerubi wote wanakuzunguka wakisema unastahili, unastahili. Oh my God, tukiwa chini ya miguu yako, maana Baba tuko chini ya miguu yako, ni dunia umekanyaga na sasa tuko chini ya miguu yako Baba, tunaungana na wazee 24 tukikuabudu, tukisema unastahili, unastahili, unastahili Baba, kabla ijafika na wakati ambapo kila goti itapiga, mbinguni itapiga, duniani itapiga, chini ya ardhi itapiga, kukuabudu Baba, kukushujudu Baba. Tumekuja Mungu wangu majira hii, asubuhi hii Baba, kukuabudu, maana ni wewe uliniumba kwa mfano wako, uliniumba ni kuabudu. Leo hii ninaishi ni kukuabudu Baba. Umenipa fursa nyingine ni kuabudu Baba. Oshakataya baganda, sitaongojea ndege wa kuabudu, sitangojea wanyama wa kuabudu, sitangojea miti Baba, matawi pepee kukuabudu na mimi nikanyamaza. Asubuhi ya leo Baba, shatama guribo shanda, asubuhi ya leo Baba ninakuinua, asubuhi ya leo Baba ninasema ni wewe ndiye uliyonifinyanga, ni wewe ndiye uliyenisamea. Ninakumbuka Baba Mbali umenitoa katika hiyo shimo, katika hiyo chimbuko. My Father, my God, you are the reason, God, today I am alive. You are the reason, God, today I am alive. You are the reason, God, today I reach these people. Oh, my Redeemer, my God. Shakatabakutayabazeteri makanda yeteteriba yekutaigeseketaimazanda reposha taigaselibaganda. Ni wewe, ni wewe asubuhi ya leo, ni Baba ninamuinua asubuhi ya leo. Njooni muone huyu mtu ambaye ndiye amefanya maisha yangu. Kila siku asubuhi ninaamuka mapema, oh, niweze kumuinua. Ni Baba ambaye ndiye amenifanya, alinipenda kwanza jinsi alivyonipenda. Hata sikuwa ninastahili kupendwa kwa maovu ambaye nilifanya yote. Sistahili. Baba akanipenda, Baba akanisamea, Baba akanisamea, akanibadilisha. Sikukuanga hivi. Nilikuwa tu mwovu, nilikuwa na dhambi mingi, nilikuwa tu katika nafasi ambavyo sikuwa na jina. Baba, si ni wewe ambaye Bwana ulikuja ukanipa jina. Baba, ni wewe ukanipa kibali, hata Mungu wangu Baba niweze kufikia wengi katika mitandao ya Facebook. Baba, ukanipa Mungu wangu Baba hata na platform. Oh my Father, my God, niweze kukutukuza, niweze kukuinua. Oh my God, ukanipa platform Baba, nifikie watu hawa. Oh shatabakutaya baganda, ni wewe ninakuinua, ni wewe Baba unatenda, ni wewe Baba unabadilisha, ni wewe Baba ninakuinua asubuhi ya leo, ni wewe unatenda. Mashatalabakutaya baganda. Baba, ninakumbuka dadi, ninakumbuka Baba wakati ambapo Baba adui walikuwa wamenivamia, walikuwa wamenitesa, wakati nilijaribu kuacha pombe, oh my God, ikawa ni gumu Baba, nikawa ninajaribu na ujuzi na uweza wangu, wakati ambapo niliona yamekimeumana, mke wangu akitaka kutoka kwenda, Baba, nikawa katika wakati wa upweke, nikatamani Mungu wangu kuniondokea Baba, sikuweza, si nilirudia mara saba zaidi. Oshatabakutaya baganda reketeri baganda, adui wakawa wamepanga sasa kumaliza maisha yangu. Oh my God, kupitia katika madawa ya kulevya, kupitia katika ulevi, kupitia katika Baba uzinzi, usherati. Oh my God, ninakumbuka Baba wakati ambapo huruma yako ilifika kwangu. Oh Baba yangu, Baba yangu Baba, wakati ambapo nilikuwa nimelazwa hospitalini dadi, silikuwa ni wakati wa Bwana, when I was in coma. Oh my God, I was battling with that. Baba yangu Baba, sikuweza Baba, maana kama si wewe leo hii ningekuwa nilikufa. Haukuruhusu nikufe Baba, haukuruhusu kifo mbele zangu, haukuruhusu. That was the time, my Father, my God, you send the angels to come and rescue me. When Jehovah God, the angels of darkness, they were taking my Father, my God, my spirit, you did not allow them. You did not allow them. You send the angels, oh my God, Shatalabogoribakatayabaganda, and they came, my Father, my God, to rescue me, God. They came, my Father, my God. They were war. They were war, my God. They were war.
Shakatabakutayabaganda. Baba, ni wewe Bwana ambaye nilithibitisha Mungu wangu Baba kwamba Baba, you are God, man of war. You came and fought, my Father, because of my life. You came, my Father, my God. You came and gave me back. Oh, shatalaburi katayabaganda. Riteteterimaguribo shatalabaganda. Oh, my Father, my God. Hiyo vita ambaye alikuwa ni kwa ajili ya kurudisha maisha yangu Baba. Shatakatayabo. Haukukubali, haukukubali. That was the moment, my Father, my God. There was a touch, there was a turning around. Shakataba kutayabaganda. Rekoza kutayaba. Wakuelewa wote waliokuwa hapo, mke wangu, mama yangu hakuelewa, maana Baba, kumbe ilikuwa ni wakati Mungu wangu Baba yangu ya kunikomboa. Kumbe ilikuwa ni wakati, my Father, for you to deliver me. Likatalabakutayabaganda. This is the reason, my Father, my God, when I remember, I call you Yeshua. When I remember, I call you Jesus. When I remember, I call you Yeshua. Maana yake ni mkombozi, ni Yesu ndiye alinikomboa, alikomboa maisha yangu, akarejesha uhai, akasababisha tena niweze kuishi. Ndiposa leo hii ninasema sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ambaye Bwana alinitendea. Oh my Redeemer, my God. Ndio maana ninawatangazia asubuhi ya leo nikisema, njooni muone mtu aliyebadilisha maisha yangu. Njooni muone mtu ambaye ndiye anafanya kila wakati ninaamuka, kila wakati katika mitandao ya Facebook ninatangaza nikisema, Baba, ni wewe Bwana, kama vile hukunionea haya Baba, sitakuonea haya. Kama vile Bwana ulitenda kwangu, ninajua unatenda kwa wengine Baba. Kwa hakika Baba, shatalabakutayabaganda, mkono wako si mfupi Baba kunifikia, mkono wako si mfupi Baba kufikia na wengine dadi. Shakataba kuriboshanda reketeriba shatatalaboguribaganda. Si asubuhi ya leo tu, wakati when you are connecting, whenever you are, maana sauti inakufikia umbali ambapo uko. Itasakata yebogoria. I feel the presence of God. Shatalabakutayabaganda. It is there. Sasa wakati ambapo unapokuwa katika nafasi hii, sumwite na majina, ukikumbuka chimbuko ambaye alikutoa, ukikumbuka shimo, ukikumbuka kware, ukikumbuka mateso, ukikumbuka pale pale ambapo hakuna mtu angeweza kukukomboa, pale ambapo Bwana alikutoa, Bwana Yesu alikushika mkono. Si ukumbuke hapo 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 mahali alikutoa. Kumbuka wakati huo ulipokuwa 1GB, si ukumbuke wakati huo, wakati ambapo ulikuwa inakoma, wakati ambapo hakuna mtu angekusaidia, wakati ambapo ulijua kwamba ni mtu fulani ambaye ndiye angekusaidia, lakini baadaye hakuweza kukusaidia. Ni nani ambaye ndiye alikushika mkono? Maana Biblia inasema katika Zaburi 124, na Israeli waseme ni nani? Ninakuja asubuhi ya leo nikisema, si useme ni nani ndiye alikusaidia, ni nani ndiye amefanya siku ya leo ukawa jinsi ulivyo, ni nani ndiye amefanya leo hii ukawa na uhai, ni nani ndiye amefanya leo hii ukapata kazi hiyo, ni nani ndiye alikuponya, ni nani ndiye amekupatia na uweza leo hii hata ukaconnect katika hii platform. Si umwambie Bwana na umwite na majina. Ndiposa wakati ninamwita, mimi ninamwita Yeshua. Maana ya Yeshua ni kwamba ni Yesu ndiye mkombozi. Rapakutayabaganda sheteteli baguriboshanda reketebagurima. Ni yeye ndiye alinikomboa, ni yeye ndiye alinitoa katika hiyo chimbuko, alinitoa katika uzinzi. Ni Baba Ndiye alinitoa mahali ambapo singetoka. Nilikuwa nimejaribu kutoka na uwezo wangu, sikuweza. Wakati nilikuwa ninajaribu, ndiposa nikawa tu yale ambalo sikuwa ninataka kufanya ninapata ninafanya. Oh Baba, alikuja dade kwa hakika Baba yangu shatalabaguribogonda, ni wewe ulinitoa Baba, ulinitoa katika matope, hiyo matope ya kunywa pombe, ya ulevi, oshalabakutayabaganda. Oh my God, ulevi shakatabakuribazanda. Oh my Father, my God, yakatalabogoma, ni wewe. Sitasahau, sitanyamaza, nitakuwa tu Baba nikikumbuka yale ulifanya, yale ulifanya Baba, sheteli bakutayabaganda, ukanitoa katika madawa ya kulevya, ukaniokoa. My Father, my God, si ni wewe Baba yangu ambaye Bwana uliponya mke wangu dadi shalabakuta yabaganda useteli maganda busheteria rakata yagusete baganda. Wakati Baba Mungu wangu, madaktari walikuwa wamefika mwisho. Oh my God, you came and rescue her, you came and heal her. Oh my Father, my God, ninakuita asubuhi ya leo Jehovah Rapha. Oh my God, because you did it, what you did, oh no man can do it, my Father, my God. No doctor, hata Baba wenye ujuzi wote Baba walifika wakiwa wanasema kwamba wamefika mwisho. My Father, my God, kumbe kufika mwisho kwao, hapo ndipo ilipokuwa ni mwanzo kwako. Oh my God, shatalabagudibosanda. Oh my Father, my God, we are going to serve you. We are going to serve you, God. We are going to serve you. Oh, me and my house, Lord. Me and my wife, my Father, my God. Oh, shatabakutaya baganda. Neketeli mashanda. Repota yagaseketa baganda. Baba, Baba, ni wewe Bwana Mungu wangu, nimeona ukiponya. Baba, nimeona ukiponya. Ule mtoto uliponya Baba. Oh my Father, my God. Wakati ule Baba ambapo Bwana wazazi walikuwa na jamii wamekuja hospitalini Baba, ni kwa ajili ya mtoto huyo Baba, wakitaka Baba Mungu wangu usaidizi, wakiwa wanalia tu, wakiwa wanaambiwa kwamba mtoto huyu sasa anapelekwa ICU. Oh my Father, my God, sini siku hiyo Baba, oh you touch the girl, you touch the young girl, my Father, my God, and heal her, my Father. Yeketeba kutaya baganda. Sini wewe, sini wewe Baba, sini wewe uliponya Baba, uliponya. Oshakataba kutaya baganda. Ni wengi tu umefanya Baba, ni wengi umeponya Baba, umeponya hata katika mitandao hii Baba, umeponya wengi. Shakatala boguri basanda reteteri baganda. Tunakuita asubuhi ya leo Jehova Rafa, Jehova Rafa. Maana ya Jehova Rafa, huyo ni Mungu, Mungu mponyaji, Mungu mponyaji. Na hata si kuponya tu, wakati mwingine kulikuwa na magonjwa ambayo yalikuwa yanaundwa katika madhabahu ya giza, madhabahu hiyo ya Illuminati. Kuna magonjwa ambazo zinaundwa, zile magonjwa ya kansa, zile magonjwa, kuna vile vitu zilikuwa zimechukuliwa kwako, sakatabakori baganda, wakienda na kuweka kupiga ramli, wakiita majina huko katika madhabahu hiyo, wakisema magonjwa hii yakuje kwako. Ni nani alifanya magonjwa yaikukufikia? Si ni Bwana Yesu? Shakatabakutayabaganda. Hata kumbuka wakati ule, wakati wa korona, asi wengi walikufa, haikukufikia na ulikuwa in the same environment. Ni nani alifanya hayo? Si ni Mungu huyo, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa ndiye alifanya kwamba magonjwa akazuia ikukufikia. Shakatabakutayabaganda. Ni mengi tu walikuwa wamepanga Kutaka kukua, lakini sasa kuna mtu akafa, wewe ukuweza kukufa. Ni nani alifanya? Ni nani alitenda? Jehova Rafa, Jehova Rafa, shakatabakutayabaganda. Siumwite na majina, siumwite na majina, ukikumbuka mahali alikutoa, siumwite tu asubuhi ya leo, siumwite, siumwinue, siumwinue tu, ukimwambia Baba shetebakutayabaganda, ni wewe rikotobakutayagaseketayabaganda. Watu watakuelewa, hawatakuelewa. Wewe ndiye unajua mahali alikutoa, wewe ndiye unajua jinsi aliyekufanyia. Ndiposa asubuhi ya leo ninakuambia, kama si Mungu ni nani? Shakatabo kuribazandabogoria. Na kama ni yeye alikutendea, basi usinyamaze, usinyamaze, sumwinue tu. Shakatabakutayabaganda reteteli maganda maseketeli baganda bushanda reteteliba shakatama guribo shatatalikusakatayabaganda reteteli baganda. Ni Bwana ndiye amelinda jamii yako, ni yeye ndiye amelinda watoto wako, ni yeye ndiye amelinda vyote ambavyo yote umekuwa mbali na jamii, umekuwa mbali na wazazi. Wewe ambaye uko katika hiyo nchi ya mbali, ni nani amelinda yale uliwacha kule? Wazazi amelinda jamii yako, mke wako amelinda, mume wako amelinda, watoto wako, ni yeye. Asubuhi ya leo sumwite Baba, sumwite Jehova Shama, ni kwa sababu alitangulia kule, ni kwa sababu alilinda. Hashakata ya baganda opalibo santabakuliba. Palipo Bwana yote yalikuwa sawa, palipo Bwana akawa ndiye amelinda mji, maana wote ambayo wanalinda mji pasipo Bwana wanafanya kazi bure. Shakataba kutaya baganda, ni Bwana ndiye alikulindia mji, ndiye alikulindia wazazi, ndiye alikulindia jamii, mke, watoto, ndiye alikulindia mume, ni yeye ndiye alilinda zile yote mali. Shataba kutaya baganda, sumwite, mwite asubuhi ya leo ukimwambia Jehova Shama, Babani wewe. Shakataba kutaya baganda jeteteli bakutaigeseketaya baganda. Ni nani ambaye amekuwa akiprovide for your needs? Oh shakataba kutaya baganda, oh sheteli baganda, who have been giving you your daily bread. Asubuhi unaenda unarudi jioni ukiwa uko mzima, amekupatia. Ni nani huyo? Shakataba kutaya baganda. Ni nani huyo amekuwa akifanya kwa wewe ambao umeajiriwa? Every month you get the salary. Oh shalabakutaya baganda. Kama si Mungu na si useme ni nani? Asubuhi ya leo sumwite na jina ukasema Jehova Jireh, maana ni Mungu ambaye ndiye jina lake our provider. Mashakata ya baganda, Jehova Jireh, our provider. Shatalabakuriboshanda, sumwambie tu Baba, oh shakatalabaganda, you have been providing, my Father, my God, for my needs, for the needs of my children, for the needs, my Father, of my family, for the needs, my Father, my God. Shakatabakutayabaganda, oh, even for that vision, my Father, that I am carrying, my Father, it is you, God, that you are going to provide. It is you, God. Shakatabakutayabagurimasanda. Even for that vision, my Father, it is you, God, that you are giving me. Shatakabogoriba satalabaganda reteteriba shakutaibo shanda makutaigeseketayaba repotaigeseketalaba remoshakatanduba repotoboripotukoseketabaguria shatatatalibogoma reketekobaganda reposekutayagasakatayaba rakatakozekeriba sheteteri maganda. Angalia tu tangia mwaka ulipoanza, tangia watoto wako walipoingia shule, wakati ambapo ulikuwa unaangalia mambo yakiwa ni magumu, lakini nani akafanya akawa mepesi? Lakini ni nani akafungua malango hiyo?
Ni Jehova Jireh. Oshakatabakutayabaganda alifungua katika mula wa kwanza kwa watoto wako, akafungua mula wa pili, mula wa tatu akafungua. Hasa wamemaliza mtihani, sasa wamemaliza hiyo kidato, wanaingia nyingine. Oshatalabagunda boshanda, ni yeye ametenda, ni yeye ametenda, ni yeye anatenda hata kwa wale ambao wako bado shule katika mitihani ambao wamebakisha. Oshakatabakuribo shatatalabaganda, ni yeye riposhala magunda boshanda repokorikatayabaseteri maganda. Baba ni wewe, Baba ni wewe, tunakuinua, tunakutukuza. Baba ni wewe, ni wewe Bwana. Sheketeba kuribo shatalabaganda reketeriba sheketebo goriba sanda bogoria. Sumwinulie mikono sasa, mwinulie mikono, mwinulie mikono. When you are raising your hands, that is a form of surrendering to Him. To surrender, surrender this morning, surrender. Oh my Father, my God, I surrender to you this morning, my God. I surrender these people that they are joining here, my Father, my God, in this page, my Father, in this platform, my God, I surrender them. I surrender them. All their needs, my Father, I surrender. Just surrender yourself to the Lord. Surrender, surrender. Oh, shakatabakutayabaganda. Oh my Father, my God. Shaturibogoribazanda. Reketekeribo. Shakataika seketababuria. Sheteteribaganda. Surrender, surrender your mindset. Surrender, surrender your body. Surrender, surrender. Hautaweza na akili zako, hautaweza na maarifa yako. What you need to surrender, surrender to God. Surrender, surrender to Elohim. Surrender, surrender, surrender to Jireh. Surrender. He is our God. He is our God. He is our God. Man of war. Shakatabakutayabaganda. And he has never lost any battle. Riposakutayabaganda. Surrender, surrender the needs. Surrender, surrender, surrender. Shakoribakutayabaganda. Surrender all, all to Jesus. This morning, all, all to Jesus. Oh, Shakatabakutayabaganda. I surrender, my Father. This journey, I surrender to you, my Father. I surrender this case. Oh, my Father, my God, I surrender, I surrender. Shatoko bakutaya baganda. I surrender, my God. Shatori bakuribo shanda bogoria. I surrender, Lord. Shatali koribaganda. Repopoko seketalaba. Sheteterima. When you surrender, resist the enemy. Resist all that want to deny you the access of God. Resist in the name of Jesus. Resist the enemy and he will flee away from you. Resist, resist. Chochote ambacho inataka kuzuia makusudi ya Bwana, zikatae, zikatae, zikatae. Hiyo mawazo ya kushindwa, katana nazo. Umasikini, katana, katana asubuhi ya leo, katana nayo. Sheketeba kutayabaganda, kataa, kataa utuzuliwe, kataa, kataa hiyo usingizi, kataa, kataa hiyo mawazo riposa kata ya baganda, hiyo njia ya kukupeleka katika upotovuni, hizo mawazo ambayo yanakuja yakikwambia hiyo ndiyo njia, kataa asubuhi ya leo, katana nazo. Riposa kutayabaganda, kataa, kataa, kataa. Ongelesha miguu yako, ongelesha, mwambie leo hii miguu yangu unanipeleka katika nyumba ya Bwana, unanipeleka niende kumtafuta Baba usiku ya leo. Miguu yangu yasikie sauti hii, Mungu yangu yasikie leo hii, ni wewe ambaye utanipeleka katika njia ambaye Bwana anakuelekeza. Mawazo yangu riposakata ya baganda reteteli baganda, yasikie, yasikie, yasikie sauti ya Bwana reposakata ya ba. Siku ya leo, siku ya leo niyatende yale ambayo yanastahili, niyatende haki.
Repokatayabaganda, niende kumwabudu Baba, niende kumwabudu Mungu wa kweli. Reposhakatayabaganda, sheketeli baganda, katana na uongo, katana reposhakatayaba, katana, katana na uzinzi, katana na ulevi, katana asubuhi ya leo, katana, katana na madawa ya kulevya, kataa, kataa, maana kuna nguvu wakati ambapo unakataa yatakuondokea. Usiseme kwamba itatoka yenyewe. Hapana, unapata na nguvu katika nafasi hiyo, unasema enough is enough, enough is enough. Yale yamekuwa kwamba si kwamba unataka kufanya na unajipata unafanya. Asubuhi ya leo Mungu amekupatia mamlaka ya kukataa. Ushakatabakutayabaganda, ndiposa anasema resist the enemy and he will flee away from you. Shatalabagunda, huyo ulevi, hiyo ni enemy, huyo ndiye adui, hiyo uzinzi ni enemy, siukatae. Shatakatayibori mashanda, masturbation ni enemy, siukatae katika jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa madawa ya kulevya, kataa, katana, katana na uongo, hiyo ni adui, kataa. Maana asubuhi ya leo Biblia inasema katika 2 Kings chapter 17 verses 39 that ye surrender to God when we worship and surrender to Him. Shakatabakutayabaganda, worshiping God, that is surrendering. When you surrender, is going to deliver you from all your enemies, all your enemies. You can name them. Those are the enemies. Ambaye asubuhi ya leo you need to resist them. You need to resist. You need to resist. Hiyo ulimi wa uongo. Resist in the name of Jesus. In the name of Jesus. Masturbation, reposhakatayaba, lesbianism, rikotoyabaganda, kiburi, hasira. Asubuhi ya leo yeketerimakatayabogoria ni Baba anaenda kukuokoa, ni yeye riposa kutayabaganda. Siupokee na nguvu ya kukataa, siupokee na nguvu sheketeli bakutayabaganda. Psalm chapter 105 verses 24. Pokea nguvu ya kukataa, pokea nguvu ya kupigana na adui yako, nguvu ya kuweka adui mwereka. Hiyo nguvu, receive it now, receive it now, ya kusema enough is enough. Reposha katayaba, pokea nguvu ya kuturn around. Sheketeba kutayabaganda, pokea nguvu ya kusema no, and your no is going to be no. Shatalaba kutayabaganda, pokea nguvu ya stand reposha kutayabaganda for that principle. Shatalikori baganda, pokea nguvu asubuhi ya leo. Sheteteri baganda, umpinge adui na mikutano yake yote, mpinge adui na hila zake zote. Reketebori masanda reteteterima, pinga pinga pinga, wewe ndio unayejua ni nini hayo. Katana nayo asubuhi ya leo, katana nayo, katana nayo, reketeketeba, katana rikotoko zeketamaguria, katana, katana nazo, zitaje, mambie Baba rikoto ya kaze kutaya baganda reteteterima repoborikata ya baganda. Ulinizoea asubuhi ya leo ninasema hapana, ninasema no. Shatatalibogori mazanda reteteteriba sheteteterima shakatabakuta reporikanta yakusa retetetete rekutayaga seketayaba reketekete reketekete reposhakutayaga reteteteria makutayigeseketa retetetema repokosekutaya reketeketemuta reporikanta yakaria rakatalima. Hii mateso yamekuwa mengi leo hii ninasema no, leo hii ninasema no. Shatalibagunda, my Father, my God, ni wewe Bwana, man of war. Shatalibogori bakanda boshanda reteteteriba reteteribakuta yeketeriba sheteteri maganda. Shetani, sitaki matabia zako, sitaki yale yote ambayo umekuwa ukinifungia hiyo shimo ripokota ya kaze kutayaba today shakatabakuta ya baganda reteteterima rikatamakuta ya baganda. This is my turning around, this is my turning around. Sheketebogoria shatatale mogonda sheteteriba.
Magonjwa, ondoka, ondoka, ondoka ndani yangu. Kansa, ondoka. Repo chakutayaba, katana na wewe ambaye unasikia sauti asubuhi ya leo, na wewe ni mgonjwa, sikatae hiyo magonjwa, kataa, kataa. Usiwe kama huyo mwanamke ambaye alikaa miaka 38 akingojea na mtu ambaye atamsukuma katika kidimbwe. Una nguvu, zipokee nguvu ya kukataa, zipokee nguvu ya uponyaji, pokea nguvu, pokea uweza, reposakutayaba, pokea uweza ya kuondokea umasikini, pokea rekutayabaganda reteteri maganda. Mahali umekaa, umengojea pale, umekaa sana, asubuhi ya leo supokee na nguvu, reketeketeke reketeketeriba sheteteribaganda. Hiyo nguvu inakushukia sasa, inakushukia rekutayabazanda. Lazima hawakuachilie, lazima atapikwe likotoka riboshanda, itapikwe, utapikwe, uachiliwe asubuhi ya leo. Job chapter 20 verses 15, tapikwa ripokoto ya kusakatayaba yeketeri maganda reporipasekuriba. Hiyo roho ya umasikini rakutayakaseketayaba, tunatangazia asubuhi ya leo, ondoka, wachilia reposhakutayabaganda. Yale yote yalikuwa yameguzia, yalikuwa yamekushika, yalikuwa yamechukuliwa, yameibiwa. Asubuhi ya leo tunatangaza kurejeshwa, tunatangaza kurejea. Reketebokoba sheteteri baganda repozekutayabaganda. Isaya 42:22. Umekuwa kwenye mashimo, pamekuwa katika mashimo, hiyo mashimo ambaye hakuna mtu wa kusema rejea. Asubuhi ya leo tunakuja, tunakuja, tunakuja. Reketeboguribashanda reteteribaganda reketeriba shatatalibogoribaganda reteteribaguribo shatatalabogoba sheteterimakanda reketebogoriba shatatalabogoria rakatabo sheteria rabakatabogoribaganda. Isaiah 42 verses 22. But these are people plundered and looted, all of them trapped in pits of hidden away in prison. They have become plunder, with no one to rescue them. They have been made loot, with no one to say, set them back. Oh, sakataba kutayabagan. Asubuhi ya leo lazima uachiliwe, lazima ukombolewe, maana the glory of the Lord is here to rescue you, to set you free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shakataba kutayabaganda remama kutayabo reteterima. Job chapter 20 verses 15. He will split out the riches he swallowed. God will make his stomach vomit them up. Lazima utapikwe, lazima uachiliwe. Yote ambayo yalikuwa yameibiwa, hizo nguvu za uchawi ambazo zilikuwa zimetupwa kwako, asubuhi ya leo tunatangazia moto, lazima iondoke, lazima ikuachilie. Vipawa ambazo zilikuwa zimeshikwa, asubuhi ya leo tunatangazia kuachiliwa, tunatangazia asubuhi ya leo hiyo nyota imulike tena, hiyo nuru, maana ni Bwana ndiye siku ya kwanza katika uumbaji wake akasema na kuweze kuwa na nuru, akaita nuru mchana. Leo hii mchana wako yangaze rapoko sakutayagaramo sheketeketeribaganda. Yoyote yule ambaye amefanya kwamba nuru yako yamekuwa yakiweka mvunguni mwa kitanda, asubuhi ya leo tunatangaza imulike. Asubuhi ya leo tunatangaza ukombozi. Hizo mashimo waondoke, wawachiliwe, walevi, wazinzi, Yakatabakutayabaganda, hiyo kesi reketeshatalabaganda. Arise God, sheketebokutayamakanda yetetetetete repokosekutakatamakuta reteteteriba magonjwa reketeketeketerima hiyo cancerous reketeketeriba eketerimoshatalabogoria yetetetetenda presha rekutaikasakatayaborikata yeteteterimakutayabogonda sheteketemakuta. Tunatangaza moto, tunatangaza moto, tunatangaza moto, yachome, yaharibu, yatapikwe, yatapikwe hizo madhabahu ya Illuminati yashike moto sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangazia madhabahu ya uchawi repokosa kutaya retetetetete repokosa kutaya kasakatayaba, shika moto, shika moto, shika moto, wachilia maisha yake, wachilia watoto wake, wachilia akili zake, wachilia pesa zake. Rekutaya boshanda reteteterima sekutaya baganda reketeketeketeria seteteteteta makutokoribakanda reketekatariba seketekoriboshanda reteteribakanda reteteteteriba. Be set free now, those in bondages, be set free now, those in captive. Shakatabakutayaba, those yokes, break it now. Reketemakutayaba, break it now, break it now, break it now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, be set free. Watu wao waachiliwe. Hatutawacha, hatutawacha wote ambao wamekuwa ni makwato wakisema kwamba watoto wawachiliwe wasiende wakamwabudu Mungu, wanawake wati wasiende, wanasema mifugo ati wasiende. Asubuhi ya leo we are going with them, we are going with them, we are going with them to preach the gospel. We are going with them, we are going with them to preach the gospel. We are going with them. Ufalme wa Mungu iko ni kwa ajili ya wao, ni wao ndio wanabeba the glory of the latter church. Those ones in poverty, those ones in drunkenness, those ones katika madawa ya kulevya, ni wao ambaye wamekushikwa katika masturbation, ni wao katika uzinzi, wawachiliwe, maana tunawahitaji kuhubiri Bwana, tunawahitaji katika ufalme wa Mungu. Oh God is raising a church, raising a church and the Shakatabakutayabaganda. Ufalme wa giza hauna mamlaka, hauna mamlaka. This is the church, this is the church. Reketebogorimaganda reteteteriba, wawachiliwe, wawachiliwe, maana Yesu amechukua ufunguo wa kuzimu. Repokotobokota reposhakatayaba sheteteteriba, tunatangaza wawachiliwe, tunatangaza hizo vipawa viwachiliwe, tunatangaza, tunatangaza wao wahubiri wawachiliwe, tunatangaza those evangelists wanayokunywa pombe wawachiliwe, tunatangaza, tunatangaza, be set free, be set free, be set free, be set free, those prophets be set free, those singers be set free, those ushers be set free, those intercessors be set free. Rakataya kutaya baganda, tunawahitaji wote, tunawahitaji, tunawahitaji. The glory of the latter church is in them. Shakatabakutaya baganda, wachiliwa, wachiliwa, wachiliwa. Reketebogoriba, vomit them, vomit them, vomit them, vomit them, vomit them. Rikatabogoriba shatalabaganda bushataba. Oh Lord, Shakataba kutaya baganda, Ramamaburi kataboria, Shetetele baganda bogorira boshanda, Rakataba kutaya baganda, Sheteteriba, Oshakataba kutaya baganda, Makataboriba, Remashakataba, Oshakataba kutaya baga, Shelemagandaba, Oshalaba, Remakutaya baganda. Rimama kutaya baganda. O shalabaganda. Reketeba sheteba. Ramakutaya baganda bosherila. Rabababababa. Remashatalaba. Oshekete makutayaba. Rababa kutayaba teriba. Rimama kutayaba raboria. Sheliba. Rimakataba sheteribaganda. Rimamukutayaba. Sheketeri baba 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 baba. Takatabogoba kutayaba ganda boriba. Ramama kutayaba seribaganda. Sheteriba katabogoriba arabo. Shakatabogoriba setelibaganda boriba. Shatalaba. Sheketeriba katabokoriba. Oh Lord. Shalaba kutayabaganda. Rababa. Sheketema kutayabaganda. Ramakutayaba. Oh Lord. Hosanna. Hosanna. Tukuinue. Hosanna. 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 Umetenda. Umekomboa. Hosana. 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 Umefanya. Umetenda. Hosana. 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 Olo. Shatalaba. Rakusata bakutayaba. Rimashatalaba. Rabogoriba satalamaganda. Shetele maganda bori kata yabo shetelema. Rababa. Ramakutayabo goriba shanda. Shalabakutayaba. Sheketele maganda. Rababa. Shakataba goribo shatalabaga. Rimama kutayaba. Ramama kutabo shataba kutabaga. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen and amen. Asubuhi ya leo ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri. Oh Lord, thank you for what you are doing, God. Thank you for the healing, God. Thank you, my Father, for the turning around. Thank you, Father, for the set, Jehovah God, the people that you are setting them free, God. Those in bondages, those in captive, those yoke that you have broken, Lord. Oh, we say thank you, Jesus. Receive the glory, Lord. Oh, my Father, my God. Baba, wale waliitwa kwato, ambaye Bwana unawafungua, unawakomboa. Oh, my Father, my God, for the glory of your kingdom. Oh God, Shalabakuta Yabaganda. Thank you, Redeemer. Thank you, my Redeemer. Asante Bwana, asante Yesu, maana ni wewe unafanya Baba. Utukufu na sifa ikurejee kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakukaribisha kwa jina la Yesu. Nakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii tu nataka briefly kukuambia, unajua kuna watu wametunga laini ya kwenda jehanamu na wametunga sana. Those people are there outside there kwa bar wanatunga laini, wako kule kwa uzinzi wakitunga laini, wako kule wanafanya maovu ya kila aina. Hiyo ni kutunga laini ya kwenda jehanamu. Masturbation, aina yote ya uovu, ulimi wa uongo, wametungisha laini, wako wametunga laini sana, wamekuwa wengi sana, hiyo foleni ni mrefu sana. Asubuhi ya leo nataka kukuambia wewe ambayo unasema Bwana Bwana, ambayo God for that salvation ambayo ilikukujia. Maana Biblia inasema katika Titus chapter 2 verses 11, salvation it is for all men. This was the grace ambayo ilikushukia. Hiyo neema ilipokushukia ndio ukapata wokovu. Kuna wengi ambaye leo hii wokovu ijawafikia. Ndio sababu nikaanza nikikwambia wametunga laini ya kwenda jehanamu kule nje kwa dunia, wametunga laini. Wewe ambaye wokovu huu ukakufikia, this grace of salvation that came to you according to Titus chapter 2 verses 11. What are you doing with the salvation? What are you doing with that salvation? Hiyo neema ilikushukia, haikukushukia kwa bure. The salvation arrived to you so that you people, when they see you, they will not see the world. People, when they see you, they will not see frustration. People, when they see you, they will not see the things that they are seeing in the world, wakati ambapo wanatungisha laini ya kwenda jehanamu, kule kwenye bar, kule kwenye streets ya kuuza miili, kule pa uchafu wote huu. That's the reason why the grace of salvation was upon you, so that you, God can use you to change others. God can use you to touch the lives of others. Lakini leo hii ninasikitika kwa sababu no, we are making it again, tukuje tutunge laini kwa kanisa ya kwenda jehanamu. No, what people are doing in the church, it is not what we're supposed to do. Haya maovu yalikuwa kule tumeleta kanisani. Leo hii, majira hii ni wakati ambapo watoto wanapashwa tohara. Nini inafanyika in the seasons to the Kalenjin nation? What is happening? Watu wametoka kanisani, wameenda sasa kuinua madhabahu zile za giza, mahali walikuwa wametoka wamerudi kule. And someone just say, wacha tupeleke mtoto kwanza aende afundishwe kule msituni, alafu baadaye arudi kanisani. God cannot be mocked. Kuna watu wametamani sana kutoka, lakini wajatoka. Mbona wewe unatoka ukirudi? No, no. This morning I just want to tell you, si uangalie mahali Mungu alikutoa, ni wapi alikutoa, na wakati alikutoa akawa ametuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Jinsi Biblia inasema katika John chapter 3 verse 16, for God so loved the world That he sent his only begotten Son. Whoever believe shall not perish, but have everlasting life. That was the salvation that they were in you. But right now, when people see you, what are they seeing? Ni wapi umerudi tena? Siwache kujulikane tu kwamba wewe ni wapi. Hii mambo ya kuchanganya changanya. Hapana. Sijulikane tu ni upande gani huko. And it's very bad. I'm talking to such a people ambaye waliingia kanisani. Wale watu ambaye walikiri na kinywa chao na kusema kwamba Yesu ni Bwana, na leo hii kile wanafanya ni mambo ambayo watu wanapomwangalia hata wengine wanasema kanisani hatukuji tena. Asubuhi ya leo, jua kuna gharama Yesu alilipa. And the Lord is not happy with what you are doing. No, hii gharama kulikuwa na uzito. Kuna gharama ambayo Yesu alilipia damu yake mwenyewe. Hakufanya dhambi, alikuja tu katika nafasi ya kutukomboa. Akaja msalabani, akateswa, akapigwa, akatemewa mate, akaitwa majina, akafanyika laana ili tupate kukombolewa. Leo hii bado unacheza na wokovu. I'm telling you, you are going to die. Turn around. Turn around. Kwa sababu kuna mambo yanaweza kukupata wakati ambapo wewe ni mtu ambaye unacheza na wokovu. Unacheza na wokovu ambaye kuna wengine wako kule wanatamani Bwana aweze kuguza na kubadilisha maisha yao na wajaweza. Na wewe ambaye umepokea, mbona unachezea? Unarudi kule kunena uongo, unarudi kule kwa hiyo altars, unaenda kufanya mambo kule msituni, unapeleka mtoto wako msituni. Hapana, no. Which salvation you carry? Umefanya politicking with a gospel. No, wacha iweze kukua kwamba kama ni nyeupe ikuwe ni nyeupe. Haya mambo ya kuweza kuvalia ngozi ya kondoo na ndani yako wewe ni mbwa mwitu. No, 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 no. Hapana. Daniel chapter 12 verses 10. Many will be purified, made spotless and refined. Many will be purified, not actually purifying, but hii ni ile ya kujifanya kwamba ni wasafi. Kumbe wokovu ambao ulikuwa unasema ni wokovu haramu. Ni haramu. Because many will be purified, made spotless and refined. But the wicked will continue to be wicked. Hii ni wale ambao wanajifanya wamevalia nguo mavazi meupe, na mavazi meupe hii ni ya kujifanya. Hata afadhali wale ambao watakuwa wanafanya maovu tu na kuendelea kufanya maovu kuliko huyu ambaye anavalia mavazi meupe yalivaa akaingia kanisa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akalia sana mwezi wa nne, wa tano, mwezi wa sita, mpaka akatoa ushuhuda, Mungu amemuonekania yale ametenda. Mwezi wa saba, wa nane, akawa anatembea katika njia hiyo. Mwezi wa tisa akaanza kuwa fugufugu, wa 10 mguu moja ndani ingine inatoka. Kumbe alikuwa anaelekea kwa zile altars ambaye kule ambapo wale wenye wako kwa mashimo wako kurudi tena. Mbona unavaa mavazi haya meupe Na ili hali ndani yako unajua unajidanganya. No. Ashakatabakutayaba. Hapana. Hapana. Afadhali uweze kujua njia ni gani, na una uhuru wa kuchagua, maana wokovu haulazimishwi, na wokovu usikuje kuchukua na kujifanya nayo. Maanisha kama bado bado baki kule, na kama umebadilika badilika kabisa. Tusisababishe kwamba tunatungisha watu katika laini ya jehanamu ndani ya kanisa, because those are the kind of the people ambao wanafanya wengine mpaka wanaona si mbaya kufanya maovu tu na kuja kanisani, kunywa pombe kuja kanisani, kwenda katika mambo zile ya uzinzi na kuja kumwabudu Mungu tu. Just kuna changanya changanya tu, na uoni kama ni dhambi, unaoni kama ni shida. You are dying. When you are on that level, that is a dying level. Because huoni kama ni shida, huoni kama ni dhambi, unaona ni sawa tu. Asubuhi ya leo nataka kukuambia kwamba kuna wokovu hii ambayo tuko nayo, ambaye Yesu alilipia gharama. Wakati ambapo unabadilika, wacha uweze kuonekana kabisa, so that wakati unapoishi wewe usionekane, bali Yesu aweze kuonekana katika matendo, katika kuongea. Hata wakati mwingine it's not a matter of preaching. You can preach, but what your actions, what you are doing. And that's the reason why today in these nations of this region, in Kalenjin nation, what people are doing. Yesu akija sahi, je, are you ready? Asubuhi ya leo nataka kukwambia kwamba hapana. Let your no be no and let your yes be yes. Na wakati ambapo Yesu alikuja na kupurify na kuja na kukuosha, osheka, badilika, songa, ingia kilindini. Wachana na mambo ya kuchanganya. Leo hii uko kule, kesho unarudi, na bado ukirudi mbele kwa madhabahu. Where are you taking people? Wakati wa mwisho, hukumu ambayo itakushukia. Kindly badilika, maana asubuhi ya leo God anataka uweze na kumrudia. Huyu Mungu anataka umrudie, na wakati ambapo unamrudia, umrudie kwa kumaanisha, umrudie kwa kumaanisha, maana anataka uweze na kurudi. Anataka wale ambao wataweza kumwabudu Mungu waabudue, ambao watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. O shalabakata ya bogoria ramamakutayaba rakatayabaganda, tuweze kufanya kabla ijafika siku ambayo kutakuwa na njaa, na njaa hii si ya chakula, bali ni njaa ya neno ambayo utatafuta utapata. Wakati bado tuko na chance ya kupata neno ambaye inakukujia na kufikia hata ukiwa kwako. Asubuhi majira kama hii, mahali ambapo uko katika mitandao, neno inakufikia. Take this one and be a privilege to you so that you can change. Na wakati ambapo inakukujia, wakati unabadilika, Badilika kabisa. No, si eti salvation ambayo inaguza mahali pengine na kuna mahali pengine haiguzi. Let your change be complete change, ili watu wanapokuona wamuone Yesu, si watu wanapokuona wanaona giza. No. Asubuhi ya leo, wewe ambao umepotoka katika njia, bado Yesu anakuja katika nafasi hiyo, ni kwa sababu anakupenda, na ndiye sababu anakuja na sauti hii akisema, mrudie Bwana, mrudie. Angalia, ulipotea, ulipotea na unapeleka watu mahali ambapo njia hiyo si sawa. Toka, toka, toka. Ushakatabakutayabaganda reshalaba rikatayabogori bashanda. Huyu Mungu ni wa huruma. Huyu Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa huruma. Hata wakati bado watu wanafanya dhambi, angalia jinsi ana huruma tu. Asubuhi ya leo bado Yesu ni wa huruma, bado hataki uangamie. Huyu Yesu ni wa huruma, ndiye sababu anataka utengeneze njia yako. Huyu Yesu ni wa huruma, ndiposa hataki kanisa, ndani ya kanisa kukawa na kutunga laini ya kwenda jehanamu. Huyu Yesu ambaye afurahii yoyote yule kufa katika dhambi. Asubuhi ya leo huyu Yesu bado tu anataka wale ambao watamwabudu katika kweli, kwa kumaanisha wale ambao watakuwa katika nafasi ambayo wanakubali kusababisha miili yao ipate kufa ili yeye apate kuishi, wakati ambapo wanakuona wakuoni, bali wanamuona Yesu. Rakata yabakuta yabaganda. Huyu Yesu yeteli baganda shekete bakuta yabaganda. Leo hii shekete bakuta yabaganda, si usikie sauti hii tu raposa kutayabaganda. Ndiposa wakati mwingine ananena kwa ukali, ni kwa sababu anataka uweze kubadilika, anataka kwamba upate maonyo ili usije ukaingia jehanamu. Shakatama kutayabaganda, anakupenda sheteteri bagunda bushalabaganda, anataka uweze kujua kwamba kuna gharama ambaye o shalabakutayabaganda alilipia gharama ya damu yake mwenyewe o kule Kalvari, alilipa shatabagori basatalabaguda bushanda. Wokovu ambao unakufikia na wewe iweze kusababisha ifike kwa wengine, maana wokovu inapokufikia si kwako tu, bali anasababisha kwamba hata na wewe uende ukufe kwa ajili ya wengine. Ni kwa ajili ya kutangaza, ni kwa ajili ya kuwaombea, ni kwa ajili ya matendo yako iweze na kubadilisha wengine. Shakataba kutaya bazenteri baganda. Huyu Yesu anataka ubadilike, anataka ubadilike. Shalaba shekutaya bazekutaya baganda sheteteri baguri boshakatayaba. Oh Lord, shetebagarabo yeteli maganda. Siniombe na wewe tu asubuhi ya leo, siniombe na wewe ambaye unaangalia na unasema kwa hakika kuna dosari, kwa hakika ndani yangu kuna dosari. Huyu Yesu asubuhi ya leo nimeangalia na katika nafasi hiyo, asubuhi ya leo tu ninataka kutembea na yeye, ninataka kurejea tena. Ushalabakutayabaganda. Siurudie maombi hii tu nyuma yangu, rudia maombi hii nyuma yangu kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Yesu, kwa hakika unanipenda. Ni mimi ambaye ndiye nimepotoka. Asubuhi ya leo Yesu, Ninarejea tena katika njia. Ninakiri dhambi, makosa, maovu yote nimetenda. Nimekuwa mwenye shingo ngumu. Mahali ulinitoa ndiyo miguu yangu imekuwa ikinipeleka. Bwana Yesu, naomba unishike mkono ili niweze kurejea zizini mwako. Sitaki shetani na kazi zake zote. Nakatanisha madhabahu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Andika jina langu tena upya katika kitabu cha uzima. Yesu, nijaze na Roho Mtakatifu. Usiniache, nishike mkono mpaka mbinguni. Amina. Kama umeomba ombi hilo, tafuta kanisa itakayokusaidia. Kanisa si kanisa tu, bali kanisa ambayo itaweza kukusaidia kwa kukuelekeza uweze kujua ukweli, kwa kuonyesha katika maandiko, kwa Biblia, kukufundisha uweze kuelewa. Kanisa ambayo itakufanya kuweze kuwa na growth. Leo yako isiwe kama jana. Kila siku kuweze kuwa na mabadiliko kwako. Uweze kuwa na mchungaji ambaye atakufuatilia. Atakuwa kila wakati anaweka macho kwako ili kukusaidia. Shalom. Tafuta Bwana, umrejee katika Biblia, kwenda kanisani kwa kufunga na kuomba. Shalom. Bye.